Elimu ya bure katika shule za msingi ilipelekea idadi ya wanafunzi kuongezeka maradufu na kupelekea huduma za elimu kuwa duni kufuatia upungufu wa vifaa vya kutoa mafunzo na idadi ndogo ya walimu ikilinganishwa na wanafunzi. Sasa Wizara ya Mipango inapania kuongeza hela za kufadhili masomo ya bure katika shule za msingi na sekondari.
In terms of budgetary allocation, education sector receives 26% of the total budget in 2008-2009. This earmarked to increase to 30% during the financial year 2009-2010.
Kwa sasa serikali imetenga fedha asilimia 26 kwenye bajeti. Fedha hizo zinatarajiwa kuongezwa hadi asilimia 30 katika bajeti ya mwaka 2009 na 2010. Ni hatua ambayo itawezesha serikali kutimiza maazimio yake katika sekta ya elimu.
The government has been implementing the goals since 2002, and to date, Kenya is one of on course to achieve goal 2 on education.
Gharama ya juu ya elimu ya shule za upili hupelekea idadi ndogo tu ya wanafunzi wanaofanya mtihani wa darasa la 8 kujiunga na shule za upili. Taarifa hii ya Waziri wa Mipango ya Taifa Wycliffe Oparanya ilisomwa kwa niaba yake na mbunge wa Ol Kalou. Damaris Kitavi, KTN Leo.